Karibu kwenye kipindi cha Sauti ya Wazalendo, kipindi ambacho kitakujia hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa ACT Digital. Kipindi hiki kitazungumzia mambo kadhaa wa kadhaa kama vile uchambuzi wa masuala ya siasa, hotuba za viongozi pamoja na mustakabali wa chama cha ACT Wazalendo kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Hakikisha hupitwi na kipindi hiki kila siku ya Jumamosi saa 1 kamili usiku. Ni hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ACT Digital.
ACT Wazalendo, taifa kwanza, leo na kesho.
Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa ACT Wazalendo Digital Online TV. Karibu katika kipindi maalum cha Sauti ya Wazalendo. Langu jina ni Mohamed Hamis na leo tumebahatika kuwa na mgeni hapa, Bwana Mohamed Busara ambaye ni katibu wa Ngome ya Vijana Taifa chama cha ACT Wazalendo. Bwana Busara, karibu sana.
Asante sana, nakaribia. Shukrani.
Naam, Bwana Busara, ikiwa leo ni mara yako ya kwanza kuja kwenye kipindi hichi cha Sauti ya Wazalendo, watazamaji wangependa kufahamu ni nani Mohamed Busara?
Asante. Kwa majina kama walivyonitambulisha, naitwa Mohamed Hamis Busara, ni kijana wa Kizanzibari ambaye chimbuko langu ni mzaliwa wa kisiwa cha Pemba, ambaye nimekulia hapa Unguja na nimesoma katika shule ya primary Mtopepo kuanzia darasa la kwanza mpaka form 2. Nikaenda katika elimu yangu ya sekondari katika skuli ya Hamamni ambayo nimesoma form 3 mpaka form 6. Baadaye nikaenda katika ngazi ya degree ambayo nimesoma Open University of Tanzania. Chimbuko langu la kisiasa nimeanza harakati katika eneo ambalo nililokulia ni Mtopepo, na kule sisi vijana wengi wa mitambo tunaokaa Daraja Bovu Mtopepo tumekalia katika kuona harakati kwa nguli wa siasa katika nchi hii Maalim Seif Sharif Hamad ambaye anakaa Mtoni Kidatu, ambaye tulikuwa tunaziona harakati za mwenendo wa viongozi mbalimbali wakija ambapo kuja kumuona Maalim Seif, lakini pia kwa mikakati mbalimbali. Sisi vijana wengi tulikuwa tunavutiwa na tulikuwa tunatamani kuwa kama yeye siku moja. Kwa hiyo kukua kwetu vijana wengi wa kisiasa tulishawishiwa na ile harakati na imani na matumaini aliyokuwa anayo ndani ya nafsi yake Maalim Seif Sharif Hamad pamoja na viongozi wenzake. Kwa hiyo tulikuwa katika siasa tukiamini lile ambalo analipigania Zanzibar yenye mamlaka kamili ndiyo kitu ambacho kilichomo katika moyo wetu mpaka sasa, katika kuhakikisha tunaendeleza mapambano ambayo katuachia, na inshallah kuna siku ACT Wazalendo 2025.
Naam, ndugu Busara, unataka kutuambia kwamba dhamira za marehemu mwenyekiti wa chama aliyekuwa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad ni miongoni mwa yaliyokusukuma wewe leo hii kuendelea kushika nafasi hii ama kuingia kwenye siasa?
Kabisa hiyo haina shaka kwamba dhamira ya dhati aliyekuwa nao Maalim Seif Sharif Hamad, ukisoma historia, ukiangalia historia ya Maalim Seif unaona struggle ya matumaini ambayo alikuwa nayo yeye kama Maalim Seif na wenzake, wakaanzisha hizi harakati kwa kuona Zanzibar ilipokuwa inapotea kidogodogo mpaka hapa ilipo. Kwa hiyo ile dhamira ya mapambano kuirejesha Zanzibar katika hadhi yake ya huko ilipokuwa ndiyo kitu ambacho vijana wengi kimetushawishi katika kuhakikisha na sisi tunaipambania nchi yetu ya Zanzibar, kuhakikisha kwamba siku moja inarudi kuwa ni Zanzibar yenye mamlaka kamili, ambao sisi vijana wa Zanzibar tutapata fursa nyingi katika nchi yetu ambayo sasa hivi tunazikosa kama vijana wa Kizanzibari.
Tunapozungumzia mamlaka kamili kwa Zanzibari, una maana kitu gani ama ina faida gani kwa vijana, hususan vijana ambazo wa rika lako? Ina maana gani mamlaka kamili ama ina umuhimu gani?
Au ukizungumzia mamlaka kamili ya Zanzibar ni jambo ambalo liko wazi. Kila taifa linahitaji kuwa na mamlaka kamili ya kujiendesha. Mfano sasa hivi Zanzibar ukiangalia ipo chini ya mikono ya Tanzania. Yaani nguvu yetu ni mwisho hapa hapa Zanzibar. Fursa nyingi kama ni nchi tunazikosa. Mfano mdogo, juzi wakati tupo katika mkutano wa hadhara, mwenyekiti wa chama taifa alieleza mambo ya muungano yameshafikia 41 ambayo kimamlaka kama ya nchi, haswa kama Zanzibar, unakuwa na serikali, mambo 41 hayamo katika mamlaka yako. Unaendeshaje nchi? Fursa ziko wapi? Mfano mdogo tukizungumza, mfano Zanzibar tuna mahoteli yasiyopungua 600 hapa Zanzibar. Tumezungukwa na bahari, lakini ukiangalia fursa za kiuchumi za uzalishaji au uendeshaji wa yale mahoteli bado mpaka leo, kutokana na aina ya viongozi ambao tulionao hawana ubunifu, sisi Tunashindwa kutumia fursa ile kama chachu ya maendeleo ya vijana. Mfano, asilimia karibu ya 90 ya mboga mboga ambazo zinatumika katika mahoteli sasa hivi imekuwa zinatoka nje ya Zanzibar. Sisi tumeshindwa kuendesha hata kilimo cha mboga mboga. Hata ukiangalia samaki, tuna bahari tumezungukwa visiwa hivi, lakini asilimia 80 ya samaki wanatoka nje ya Zanzibar kuendesha yale mahoteli.
Kuna katibu, kuna nadharia moja ambayo nimewahi kusikia mara kadhaa wananchi wanazungumza kwamba Wazanzibari na hususan vijana wamekuwa wakichagua kazi na zaidi hizi fursa za mahoteli. Suala hili lina ukweli kiasi gani?
Hii ni kasumba naweza nikasema. Katika vijana ambao wachakarikaji, ukiangalia hapa East Africa ni vijana wa Kizanzibari. Huna sehemu utakayoenda katika nchi hizi, naweza kusema hata ulimwengu mzima, usiwakute vijana wa Kizanzibari wanafanya kazi ngumu na hata kazi zozote za kitaalamu wanafanya. Mfano mdogo, nenda sasa hivi Uingereza, utakutana na vijana wa Kizanzibari ambao wanafanya kazi tofauti. Nenda Marekani, utaona vijana wanafanya kazi mbalimbali. Hata hapo Tanganyika, Tanzania bara, ukienda pale Kariakoo pamejaa vijana wa Kizanzibari wanajishughulisha na shughuli mbalimbali, zikiwemo kuuza biashara mbalimbali, maduka mbalimbali. Kwa hiyo nadharia ya kuambia Wazanzibari kwamba ni vijana ambao wavivu, hawataki kazi, ni nadharia ambayo imeletwa makusudi kwa ajili ya kutunyima fursa vijana.
Anyway, tutoke huko. Hivi karibuni takriban miezi miwili ama mitatu umepata bahati ya kupitishwa na nafasi ya juu na chama chako cha ACT Wazalendo. Umekuwa katibu wa ngome ya vijana taifa. Unaonaje ushiriki wa vijana hususan Tanzania nzima kwenye siasa za vyama vya upinzani, zaidi chenu cha kwenu cha ambacho ni ACT Wazalendo?
Kwanza nitoe shukrani kwa viongozi wangu wa chama cha ACT Wazalendo kwa kunipa matumaini makubwa sana, kwa sababu hii nafasi niliopewa ina maana kubwa sana nikifikiria. Ni matumaini na uaminifu mkubwa sana ambao nimekuwa na chama changu. Ushiriki wa vijana katika shughuli za kisiasa, kiukweli kiharakati, tumepita hapa nyuma, tumepita katika mazingira magumu sana kipindi cha Rais Magufuli, lakini pia bado tunapita katika miba na mfumo mbaya sana wa ubaguzi wa Chama cha Mapinduzi ambao wameshika madaraka tokea kuasisiwa mfumo wa vyama vingi katika nchi.
Unapozungumza ubaguzi una maana gani? Hebu tuambie.
Ubaguzi sasa hivi imekuwa ni mtindo kwamba hata mfano hii Zanzibar, hata ajira ambazo zinatoka katika matawi ya CCM, ili uajiriwe uwe na kadi ya CCM, unatokea katika mafunzo ya kusoma ilani na itikadi za Chama cha Mapinduzi ndipo uajiriwe.
Una uhakika na hilo?
Ukitokea ukionekana kwamba wewe unajishabihisha na chama pinzani, imekuwa wewe unaonekana kama si raia mwaminifu wa nchi. Kwa hiyo huo ni ubaguzi mkubwa. Hata usichukulie masuala ya kazi, hata ya haki za lazima ambazo anapaswa apewe mwananchi. Vijana wengi tumekuwa tunateseka kupata zile haki zetu kutokana na wapo katika vyama vya upinzani. Hii imekuwa inarejesha nyuma sana kwa vijana kujiona wanajikita katika siasa safi ya kuona kwamba wanaikosoa serikali iliyokuwa madarakani, lakini pia kuonesha uthubutu wa kuonesha uwezo wao nje ya Chama cha Mapinduzi.
Ndugu Busara, kama unalozungumzia swala hilo lina ukweli kwamba wananchi wamekuwa wakinyimwa ajira kwa sababu za siasa, kwamba ajira sasa zinatoka kwenye lazima uwe na mlengo fulani. Kama hili ni kweli, nyinyi kama chama cha siasa na wewe kama katibu wa ngome ya vijana taifa, chama cha ACT Wazalendo, mmekuwa mkichukua hatua gani kuhusiana na jambo hili?
Sisi hatua ya kwanza tuliochukua ni kuwaelewesha Watanzania kwamba Chama cha Mapinduzi kimetufikisha hapa sisi vijana, na kimetufikisha kutokana na chuki. Lakini hatua ya pili ni kuwaeleza hatua ya kuchukua kama vijana. Tuna wajibu wa kuwajibisha Chama cha Mapinduzi. Asilimia kubwa ya vijana ya wakazi wa taifa hili Tanzania ni vijana, ni wapiga kura pia. Tuna wajibu wa kuwaadabisha na kuwaonyesha kutokana na nguvu ambayo tunaonayo ya kukuweka pembeni Chama cha Mapinduzi na mfumo mbaya wa Chama cha Mapinduzi ambao unatudhalilisha na unatutia katika majanga mbalimbali ya kimaisha. Kwa hiyo hiyo ni njia kubwa ya kuionyesha, na inshallah 2025 tutaenda kuwajibisha kwa nguvu zetu za kura na kuhakikisha kulinda nchi yetu. Na tumeonyeshwa mifano hii, mifano ipo mingi sana. Mfano sasa hivi Kenya wanaonekana vijana kushiriki maandamano kwa kuionyesha serikali kwamba sisi vijana nguvu yetu ni hii, tuna wajibu wa kuwajibisha.
Okay,
Lakini pia tumepata somo kubwa South Africa, uchaguzi wa South Africa.
Kwamba vijana wamejitokeza kushiriki katika harakati za kisiasa, lakini kila siku dunia inatufunza. Juzi tu Senegal, kijana aliingia, aliteswa, alidhalilishwa, alifungwa jela, mwisho wa siku baada ya kutoka kaendelea na mapambano. Kwa hiyo vijana inatufunza kutokata tamaa na mapambano.
Pamoja na hayo, mmekuwa mkizungumza mara kadhaa wa kadhaa kwamba vijana wa chama chenu ama wapenzi au wafuasi wamekuwa wakinyimwa haki muhimu zikiwemo za kupatiwa vitambulisho vya Mzanzibari mkaazi, na hivi majuzi kwenye zoezi zima la uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kisiwani Pemba, umesikika mara kadhaa mkilalamika kwamba watu wenu hawajaandikishwa. Kwa mazingira haya mnapata wapi uthubutu mkasema kwamba 2025 chama chenu kitashinda?
Sisi tunajua kama vijana, CCM hawezi kuacha hila hizi za kuwarubuni vijana, za kuwanyima haki zao vijana. Lakini imani yetu, hakuna mtu aliyokuwa hajaguswa na matatizo haya ya changamoto za sisi. Mfano mdogo, katika familia kama kijana mmoja kaajiriwa, katika hiyo hiyo familia yake, amini kuna vijana 20 bado hawapo katika mfumo huo. Na yule kijana ambaye ana ajira kawategemezi, ana mzigo mkubwa ambao wa ajira ile 300,000 400,000 ambayo anaipata. Kwa hiyo hata hao ambao wapo katika serikali bado wanaamini katika mabadiliko. Na nathubutu kusema hata hao CCM wenyewe tayari wameshajifunza na wanaujua umuhimu wa mabadiliko. Kwa hiyo no way out kwamba 2025 ni mwaka wa mabadiliko kwa vijana wenzangu, na sisi tayari tumeratibu kuonesha nguvu yetu ya kimaamuzi 2025.
Unapozungumza tayari mmeratibu kuonesha nguvu ya kimaamuzi mwaka 2025 ambao ni kwenye uchaguzi, huku chama tawala ambacho ni CCM nao pia wanajidhatiti kwamba wataendelea kushinda uchaguzi 2025. Taswira hii pana ambayo unaiona, nyinyi mnasema mtashinda, wao wanasema watashinda. Taswira mtazamo huu, huku mpaka juzi tu akizungumza kwamba wataendelea kuboresha hususan kura ya mapema, kwamba hivi sasa wanafikiria kwamba mpaka watu ambao watakuwa wanaumwa la malaria ama wazee wanaopokea pensheni wapige kura mapema. Mazingira ya aina hii unauonaje ushindi?
Kwanza, bila ya chembe ya shaka, sisi kama vijana na haswa Zanzibar ambao wanaozungumzia kwamba kuna kura mapema, hili jambo halipo. Kama kuna jambo ambalo litachafua hii nchi na hali ya nchi, sisi vijana wenyewe tutashiriki katika kuonesha nguvu zetu kwenye hili. Zanzibar hakutakuwa na kuna uchaguzi wa mapema. Uchaguzi tunaohitaji ni siku moja. Sisi wache wajivune kwamba wameshajenga barabara, wameshajenga uwanja, wameshajenga mahospitali. Tunachowataka uchaguzi wa siku moja, waje uwanjani, tupige kura ya siku moja, tuchague mtu ambaye tunamtaka. Sisi vijana, haswa sisi wa ACT Wazalendo na Wazanzibari kijumla, tunasema chaguo letu ni Othman Masoud Othman Sharif.
Wakati tukielekea mapumzikoni, tukiwa na dakika chache kuelekea mapumzikoni, unatazamaje sera zinazotajwa na Chama cha Mapinduzi CCM? Yajayo yametimia. Unafikiri wewe yajayo yametimia kweli kwa muono wako?
Uzuri sisi ndo tunatoka huko mitaani, kwamba sisi tunasema njaa kali, bidhaa zimepanda bei, yani afadhali ya jana. Wao kama anasema yajayo yametimia, huko mitaani sisi wananchi tunasema kwamba vitu vimepanda bei, na tunasema walipotufikisha panatosha. Hakuna kitu ambacho tunakiona kwamba kimebadilika, isipokuwa tunaoona, tunaoshuhudia ni ufisadi katika miradi mikubwa ya maendeleo ambao watu wanajikumbia fedha mbalimbali. Hii Zanzibar imekuwa sasa hivi ni nchi ambayo inaendeshwa miradi kirafiki, kifamilia, kitu ambacho tumekosa matumaini. Tumekosa kuiona kesho yetu kutokana na uongozi huu na utawala huu uliokuwepo madarakani. Hatuioni kesho yetu, na kesho yetu tunaiona kwa sera madhubuti ambazo ni ahadi ya chama cha ACT Wazalendo ambayo inatokana na brand promise ya ahadi ambazo zimeelezwa. Wamekuja wametueleza, wameandaa, wanatuambia kwamba ni bidhaa ambao wanakuja kutuuzia. Tukisoma sera za mabadiliko za sekta mbalimbali na vipaumbele vilivyotolewa kwa vijana katika brand promise ya ACT Wazalendo inatupa matumaini na tunaona inawezekana kabisa. Zanzibar ni ndogo, na ukiangalia visiwa vyote sasa hivi vimetoka katika dimbwi la umaskini vimeenda katika dimbwi la utajiri na hali za kati. Tunahitaji Zanzibar ifike huko. Mfano mdogo, Mimi nakuwa nasema sana, Zanzibar sasa hivi imekuwa tunu na kivutio cha kila mtu kufika Zanzibar. Ukiangalia licha ya hali ngumu ya maisha, ukiangalia wachezaji mbalimbali, kina juzi tu alikuwepo Amrabat, midfielder wa Manchester United, kina Samuel Eto'o, washafika Emmanuel Pellegrini, wote wanafika hapa kwa ajili ya kuja kujionea vivutio mbalimbali na kuingiza pato la utalii.
Licha ya hali ngumu wa maisha uliopo.
Lakini stili ya watu wote wanaokuja, pato hilo linaingia kwa baadhi ya watu, lakini vijana na wananchi huko mitaani tunaendelea kuwa na hali ngumu na hali ngumu kabisa za kimaisha. Tunasema kwamba imetosha, mfumo uliokuwepo ni kuubadilisha, ni kwenda kukizika kabisa Chama cha Mapinduzi na kupisha mfumo mwingine wa chama cha ACT Wazalendo kuongoza nchi hii na kutuletea maendeleo.
Na mpenzi mtazamaji, nikukumbushe kwamba kipindi cha Sauti ya Wazalendo leo hii tunaye katibu wa ngome ya vijana Mohamed Busara, na kwa sasa tunakwenda mapumziko mafupi na baadaye tutarejea.
Karibu kwenye kipindi cha Sauti ya Wazalendo, kipindi ambacho kitakujia hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa ACT Digital. Kipindi hiki kitazungumzia mambo kadhaa wa kadhaa kama vile uchambuzi wa masuala ya siasa, hotuba za viongozi pamoja na mustakabali wa chama cha ACT Wazalendo kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Hakikisha hupitwi na kipindi hiki kila siku ya Jumamosi saa 1 kamili usiku. Ni hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ACT Digital.
ACT Wazalendo, taifa kwanza, leo na kesho.
Naam, karibu tena mtazamaji wa ACT Wazalendo Digital Online TV, na karibu katika kipindi maalum cha Sauti ya Wazalendo. Nikukumbushe tu kwamba leo hii mgeni wetu ni Mohamed Busara ambaye ni katibu wa ngome ya chama cha ACT Wazalendo Taifa. Ndugu Busara, karibu tena kwa awamu ya pili.
Asante.
Baada ya mapumziko mafupi ya kunywa maji kidogo, karibu kwa awamu ya pili.
Asante, nimekaribia.
Ndugu Busara, kuna kitu ambacho nitamani sana kufahamu. Mazungumzo yetu ya awali ulituambia watazamaji kwamba vijana Zanzibar na Tanzania kwa ujumla mmekuwa na imani kubwa na mwenyekiti wenu ndugu Othman Masoud, na mnaamini kwamba ndiye atakayekuwa mgombea urais mwaka 2025 Zanzibar. Nataka kufahamu ni kwa nini vijana mmekuwa na imani kubwa na Othman Masoud kiasi hiki?
Bila shaka kwamba vijana imefika stage kwamba tuna aina ya kiongozi ambaye tunamhitaji. Zanzibar inahitaji kiongozi ambaye mwadilifu, mwaminifu, mwenye mapenzi na maono na Zanzibar. Othman Masoud ameshatuonyesha vyote hivi kivitendo kwa nafasi ambazo alizishika mbalimbali. Ameshatuonyesha uaminifu wake na mapenzi yake kwa Zanzibar. Kama tunakumbuka katika bunge la katiba ilikuwa ni mwanasheria mkuu wa chama, ni mwanasheria mkuu wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Serikali ya Mapinduzi Zanzibar,
Alikuwa na nafasi ya kuweza kuizamisha Zanzibar, ya kuweza kupiga kura ya kuizamisha kabisa Zanzibar, kupotelea mbali huko ambako haijulikani, ambao tusingekuwepo sasa hivi. Lakini alitumia uaminifu na jicho la uono kwa Zanzibar, akakataa yote na akafika stage kuadhibiwa, kuzomewa, lakini alichukua hatua ya kuungana mkono na Wazanzibari kutokuiona Zanzibar inapotea mikononi mwake. Lakini pia Othman Masoud ameshatuonyesha maono yake ya Zanzibar kupitia uchambuzi wa mambo mbalimbali, kupitia makongamano ya muungano. Ameshatuonyesha ni namna gani Zanzibar inataka iendeshwe, Zanzibar gani inatakiwa, Zanzibar inatakiwa iwe wapi sasa hivi.
unafikiri kwamba ataweza kupambana kweli na CCM ambao wanaamini kama kila chaguzi wamekuwa wakishinda ama wanaongoza ama wanavote kwa namna yote ile wanakaa madarakani? Unadhani kwamba ataweza kushinda nao?
Uzuri sisi tunachokiangalia kwa sasa sio kushindana na sisi. CCM hawana uwezo wa kushinda chochote Zanzibar. Othman Masoud ndiye mshindi kwetu na ndiye tutakayemchagua, kwa sababu waliokuwepo tayari wameshathibitisha kufeli kuiondoa hapa ambapo ipo Zanzibar na kuipeleka katika maendeleo. Kwa hiyo kushindana na mtu ambaye ashafeli ni kitu rahisi sana, lakini pia tuna mtu ambaye ana sifa ambazo sisi vijana Zanzibar tunajua kwamba huyo ndiye atakayetufikisha hapo tunapohitaji. Na pia hii inatokana pia na chama ambacho anatoka, na tayari sisi vijana wameshatuletea bidhaa.
Busara, tukijaribu kutoka huko, kuna kitu nataka kufahamu kwa niaba ya watazamaji. Unauonaje mtazamo wa chama chako cha ACT Wazalendo katika kuwashirikisha vijana hususan kwenye mambo mbalimbali ya uongozi ama kwenye function mbalimbali za kitaifa, lakini hata ushiriki wa vijana kwenye nafasi za uongozi kuanzia matawi na mpaka taifa? Unautazamaje mtazamo wa chama chako kwa sasa?
Chama cha ACT Wazalendo kiukweli sisi tunajinasibu ni chama cha vijana. Na kijana yoyote utapokuwa tayari kuonyesha uaminifu, kuonyesha utayari wako wa kukitumikia chama, nafasi zipo nyingi katika chama chetu. Lakini chama kimeshathibitisha hilo. Ukiangalia hata secretariat yetu ya chama taifa, asilimia isiyopungua 60 ni vijana. Tupo vijana ambao walikuwepo. Mimi hata katibu wangu wa vijana ambaye mimi nilipokuwa naibu wa vijana, Mwanaisha Mndeme, sasa hivi kaingia katika kapua nafasi ya kuwa ni katibu idara ya mambo ya nje. Lakini ukiona wengi wao ambao tupo kwenye ile secretariat ni vijana, kwa sababu chama chetu kinaamini katika mawazo bora walionayo vijana ambao wanaweza wakatoa kutokana na aina ya siasa za kisasa. Kwa hiyo chama cha ACT Wazalendo kinatoa nafasi ya vijana kushiriki katika shughuli mbalimbali. Na nikuhakikishia hili kwamba hata chaguzi zinazokuja, uchaguzi wa serikali za mitaa, tayari wataonesha hilo, na tayari vijana nao washakuwa tayari kushiriki kugombea katika serikali za mitaa, kugombea diwani, kugombea wenye viti wa mitaa na nafasi nyingine mbalimbali.
Okay, tuje kwenye suala hili la ushiriki wa vijana kwenye serikali za mitaa ama kugombea nafasi za mitaa. Wewe ni katibu wa ngome ya taifa vijana. Namna ya uhamasishaji wenu kwa vijana wenzenu Tanzania nzima, hususan chama cha ACT Wazalendo, unadhani umefanyika? Na je, mnaamini vijana watakaogombea kwenye nafasi hizi wataibuka kwa washindi ama watagombea kushiriki tu?
Chama chetu kina target maalum ya kufikia, na tunachokihitaji kwamba kwanza Tanzania bara yote katika serikali za mitaa tutoe wagombea. Hatutaki kata ama kijiji chochote tuwe hatuna wagombea. Tutagombea na vijana tutahakikisha kwamba anakuwa mstari wa mbele, na tunao wengi. Na uthibitisho huu katika chama chetu tumeona ukuaji wa vijana kwa upande wa bara. Vijana wengi sasa hivi wamepewa fursa, wameaminiwa na wanafanya kazi kubwa.
Kwa nini pia isiwe Zanzibar?
Tuna baraza kivuli upande wa bara ambao ni shadow cabinet. Ukiangalia asilimia kubwa waliopewa nafasi ni vijana, na wameonesha uwezo wao wa kina katika kutumikia chama chetu, kuonesha changamoto na kasoro ambazo zinatendeka katika serikali na kuibua hoja, kwa sababu chama chetu sisi ni chama cha hoja. Tumekuwa tuna vijana wengi ambao wanaibua hoja katika serikali hizi na pia kuonesha ujasiri wao wa ushiriki katika shughuli mbalimbali.
Okay, na tungependa kufahamu kwamba hivi karibuni pia kumekuwa na madai ya watu mitaani, wanasiasa na wasiokuwa wanasiasa na hata wananchi tu wa kawaida, wana mtazamo kwamba vijana wengi wanapopewa nafasi hususan za kwenye vyombo vya maamuzi baadaye wanakuwa wasaliti. Tumeona wimbi lililopita mwaka 2015. Unafikiri hili ni sehemu ambayo inawapa hofu baadhi ya vyama vya siasa hususan Zanzibar kutokuamini vijana?
Mimi kwenye hoja hii nasema sio vijana. Najua usaliti ni hulka ya mtu mwenye binafsi, na hulka inatokana na wewe mwenyewe, maybe pengine malezi yako na mambo mengine. Inawezekana kwa maskini, lakini tabia ya usaliti usiwe nayo. Muhimu hili kujifunga wewe binafsi, ujue unapambania nini. Wanaokuwa wasaliti, ukisoma katika harakati za siasa, wapo watu wazima, wazee, wapo na vijana. Kwa hiyo isitumike hoja hii kama ni kuwapigia mstari na kuwaadhibu vijana. Mfano mdogo tunaona Lipumba. Lipumba ni mtu mzima. Ukiangalia chama ambao kilikuwa kimekua kwa kasi, chama cha CUF, lakini katika hatua za mwisho alikubali kutumika kama msaliti. Lakini na vijana baadhi yao wanakuwa wanatumika. Lakini imani yangu kwamba tupo vijana ambao tuna mapenzi na hizi harakati, lakini pia tunalijua lengo la viongozi wetu. Huwezi, mfano mdogo mimi nikwambie, ukiwa una akili ya kawaida tu unaweza ukachukua 500,000, lakini fikiria hii taasisi kwa mwezi chama kinatumia shilingi ngapi kuendeleza harakati. Wewe ukichukua 500,000, aina gani ya usaliti ambayo utaifanya kwa watu wanaotumia zaidi ya milioni 100, 150 kuendesha harakati hizi kwa mwezi? Kwa hiyo ni vitu vya kufikiria na kujipambanua na kujua target na ubinadamu kuwepo katika nafsi yako na kuwahurumia pia wananchi ambao wanatujengea matumaini.
Hebu tuzungumze kidogo ndugu Busara kwamba leo tuna vijana wengi ambao ni wanatoka miaka 18 kwenda juu, wangetamani kushiriki kwenye siasa, lakini wamekuwa wakiogopa, hususan wasomi walio vyuo vikuu na wanaotoka vyuo vikuu. Unawaambia nini kuhusu kujiunga na chama chako?
Sisi chama chetu uzuri ni chama cha hoja na kina bidhaa, na bidhaa ni ile hoja zetu. Maanake hatusemi tu kwamba watu watuunge mkono kwa sababu ni chama tunaendesha harakati, no. Tuna hoja ambayo mtu akitaka kujiunga chama cha ACT Wazalendo asikilize hoja, na ni hoja ambazo hazina shaka na ndizo ambazo tunaziamini na ndio bidhaa yetu kwa wananchi. Kwa hiyo vijana wa vyuo vikuu tunawapa wito kwamba waje katika taasisi. Mimi kama mtendaji wao wa vijana, milango ipo wazi, tuje tushirikiane, na tuna hoja madhubuti ya kuwepo katika haya mapambano. Lakini pia natoa wito kwa vijana wenzangu ambao wako mitaani miaka 18, 19, 20 na kadhalika, kwamba waje. Tunalolipigania sisi, tunapigania maslahi mapana ya taifa letu, na tunasema maslahi ya wote kwa taifa la wote. Hatutaki, tunataka tuvunje hichi kikundi ambacho kinapigania maslahi ya watu wachache kwa ajili ya faida ya watu wachache. Sisi tunasema
Unafikiri ni mtazamo huo kweli kwamba wanapigania watu wachache ndio wanaonufaika kwenye maslahi ya Zanzibar?
ndio inaonekana, kwa sababu ukiangalia kiuhalisia sasa hivi, na viongozi wetu wanasema sana katika majukwaa mbalimbali kwamba sasa hivi nchi inavyoendeshwa Tanzania, kwamba imekuwa ni nchi ambayo inaendeshwa kifamilia, inaendeshwa kiurafiki, watu wanagawana vyeo hivyo, sio kiuwezo. Na kiongozi wetu mmoja anasema tatizo la Tanzania kwamba watu wenye akili kubwa wanaongozwa na watu wenye akili ndogo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni gap ambalo lipo. Kwa hiyo tunahitaji watu katika taifa hili wapewe nafasi kutokana na uwezo ambao wanao, wasipewe nafasi kutokana na mjomba, kutokana na shangazi, kutokana na mama na dada. Tunaona hata miradi, mfano mdogo hapa Zanzibar inayofanya, inafika stage hata uchambuzi wa bandari inaonekana ambao kuna mwekezaji Mfaransa, lakini hatuoni mabadiliko. Badala ya ufisadi ambao unafanywa, ukiangalia miradi ya mabarabara, sijui flyover, masoko, ukiingia deep unaona namna ambavyo ufisadi unavyofanyika, hata wa vifaa ambavyo vinavyonunuliwa.
Tunaamini kwamba asilimia kubwa kwa mujibu wa idadi ya sensa tuna makazi mwaka 2012, 2022 hivi karibuni, kwamba Zanzibar ina idadi kubwa zaidi ya vijana, lakini vijana ndio waathirika wa kila kitu. Hata tunapozungumzia swala zima la maendeleo, vijana wamekuwa nyuma. Na hivi karibuni kwa namna moja ama nyingine, kisiwa cha Pemba kinaonekana kuwekwa nyuma zaidi, ambacho pia kina idadi kubwa ya vijana ambao wanahitaji fursa ambazo kama ambazo zingepatikana kisiwa cha Unguja. Kuwekwa nyuma kwa nadharia nzima ya maendeleo kisiwa cha Pemba, hususan miundombinu ya barabara. Wewe kama vijana unalizungumziaje swala hili?
Mimi ninalolisimamia pale pale kwamba tunahitaji mabadiliko ya kimfumo na kiutawala kabisa. Imefika stage viongozi ambao tulionao mawazo yao ni yale yale. Leo kaingia rais huyu miaka 5 kajenga barabara, anayekuja anamkosoa, anabomoa ile ile, anajenga yeye. Kwa hiyo wamekuwa ni opportunist. Ni watu ambao watumia fursa. Hawajaja kuiongoza Zanzibar au kwamba nafasi ya kuongoza Zanzibar kwa ajili ya kuletea maendeleo. Wao wamekuwa wameongozwa zaidi na hisia za mafanikio yao binafsi kuliko maendeleo ya Zanzibar. Na ukiangalia Zanzibar kijiografia, tuna kila sababu ya kuondoka hapa tulipo na kwenda mbele.
Hili swala kwamba kuna baadhi ya vijana wengi wamekuwa wakinyimwa haki zao za msingi na zaidi vitambulisho vya Mzanzibari mkazi ambavyo ndio fursa muhimu ya kuweza kupiga kura, na baadhi ya vijana hawa wamekuwa wakikata tamaa na kutokufuatilia tena, na kuna wengine hata kwenda kuchukua vitambulisho vyao ambavyo viko kwenye mamlaka husika. Swala hili kama katibu wa ngome vijana unalizungumziaje?
Mimi kwanza niwaambie mamlaka ya usajili wa vitambulisho hivi kwamba waache kuwasumbua vijana. Hii ni haki yao na wao ni raia wenzetu ambao wanaziona hizo changamoto.
Wasiwatese wananchi kwa ajili ya kuwakosesha fursa ambazo wanapaswa kuwa na ni haki zao. Na mimi nilizungumza kwenye mkutano mmoja kwamba imefika stage Zanzibar kuwa yule mkaazi wa Zanzibar anakuwa ni mgumu sana kupata haki zake kuliko yule ambaye anatokea nje ya Zanzibar. Kwa hiyo natoa wito kwa vijana, haya ni mapambano na hakuna mapambano rahisi. Tunaipambania nchi yetu, tuungane kwa pamoja, na tutakapokuwa pamoja zaidi, tunawaona wenzetu wa Kenya wametupa somo kubwa sana kwamba tuje tuunganishe nguvu zaidi, tutawang'oa hawa. Hakuna atakayekosa kitambulisho tukisimamisha haki hapo, hakuna atakayekosa haki yake yoyote katika nchi yetu tukisimamisha utawala wa haki. Lakini pia kuwaondoa hawa ambao wanakaribia kufa, yani wapo katika hatua za mwisho, na wao hawatoisha visingizio, hawatoisha dhuluma. Kwa hiyo tuje tupambane kwa nguvu moja, tuhakikishe tunaiondoa sisi
Wakati tunaelekea ukingoni, ndugu Busara, mtazamaji angependa kufahamu, wewe ni kijana mdogo bado, nje ya siasa unapenda vitu gani labda kikawaida?
madaraka. Nje ya siasa sisi tumekulia katika mitaa
Sio sisi, wewe.
mimi nimekulia katika mitaa ya Uswahilini Daraja Bovu. Kwa hiyo mimi ni mtu wa michezo pia. Kwa hiyo ni mdau mkubwa wa michezo, lakini ni mdau mkubwa wa maendeleo ya kitaaluma. Kwa hiyo pia nasimamia masuala ya taaluma ya vijana, ambao kuna taasisi ya kutoa taaluma ya elimu naisimamia. Ni mpenda maendeleo pia, lakini pia ni mshiriki mkubwa wa maendeleo ya wananchi katika shughuli mbalimbali za maendeleo ya wananchi. Ni mdau mkubwa wa kuendesha hii.
Nimeguswa kidogo na hili swala la kwamba wewe ni mpenda michezo, labda uliwahi kucheza mpira na kuna shughuli gani labda kwenye michezo unafanya kwa sasa ama unatarajia kuifanya baadaye kama mwanasiasa na mwanamichezo?
Mimi ukija maeneo ya Mtopepo Daraja Bovu pale kila mwaka na bonanza binafsi ambalo linaitwa Busara Cup, ambalo nalianzisha kila mwaka na naalika viongozi mbalimbali kwa kuja kuzindua na kuja kufunga.
Okay.
Na kwa mwaka huu bonanza hili letu linaanza tarehe 29 na tutakuwa na mgeni rasmi Ali Saleh Albato, lakini pia tuna matarajio ya fainali kuja kufunga tarehe 27 mwezi huu wa 7. Tunategemea kumwalika naibu katibu mstaafu kwa sasa ambaye ni Nasor Ahmed Mazrui kuja kutufungia. Kwa hiyo mimi naendesha hizi program za vijana, na hii inakuja kwa ajili ya kuibua imani yangu kwamba kuna vipaji vingi vya Wazanzibari bado viko mitaani, bado viko maskani, havijaonekana, vinatakiwa kuibuliwa. Wadau wakija wakiviona, watachukuliwa wale vijana katika kupelekwa katika fursa mbalimbali za madaraja mbalimbali, kutumika katika yale madaraja na kufika stage, kutumia vile vipaji vyao kama fursa kwao za kimaendeleo.
Na mtazamaji, kipindi ni Sauti ya Wazalendo na leo hii tulikuwa naye Mohamed Busara ambaye ni katibu wa ngome ya ACT Wazalendo Vijana Taifa. Na hadi kufikia hapa ndio tamati ya kipindi hichi. Nikusihi tu usikose kutufuatilia katika mtandao wa YouTube ACT Wazalendo Digital Online TV, lakini pia hakikisha una subscribe ili kupata vipindi na taarifa mbalimbali zinazoendeshwa na chama cha ACT Wazalendo. Langu jina ni Mohamed Hamis. Asanteni na kwaherini.
Karibu kwenye kipindi cha Sauti ya Wazalendo, kipindi ambacho kitakujia hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa ACT Digital. Kipindi hiki kitazungumzia mambo kadhaa wa kadhaa kama vile uchambuzi wa masuala ya siasa, hotuba za viongozi pamoja na mustakabali wa chama cha ACT Wazalendo kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Hakikisha hupitwi na kipindi hiki kila siku ya Jumamosi saa 1 kamili usiku. Ni hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ACT Digital.
ACT Wazalendo,